Mambo vipi? Video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukadesign background ambayo inakuwa ina rangi mbili au zaidi ya rangi mbili. Kitu cha kwanza ni lazima utafute workspace yako au niseme background yako ambayo utaitumia. Kwa mfano mimi design yangu nataka ni kwa ajili ya thumbnail. Labda nitabonyeza baada ya kufunga application yangu ya Canva, nitabonyeza pale palipoandikwa YouTube thumbnail. Nitabonyeza pale palipoandikwa YouTube thumbnail. Kwa hiyo hapa tena kukuonyesha jinsi gani unaweza ukadesign background ya project yako iwe na rangi mbili au zaidi. Haya, background yangu ndio hii hapa. Watu wengi tushazoea mtu akishikia background anakuja kwenye color hapa, anafanyaje? Anachagua labda rangi tu hii hapa moja kwa moja, au hii hapa, au hii hapa. Sasa ukitaka design yako iwe na rangi mbili au zaidi, unakuja hapa penye alama kujumlisha penye rangi nyingi nyingi hapa mwanzoni. Alafu ukija hapo hauchagui tu rangi hivi kwa hii mishale miwili hivi, hiyo ni uniform. Kitu tunachofanya unakuja kubonyeza hapa palipoandikwa gradient. Na kubonyeza gradient sasa utaandika gradient zako utakazocheza nazo ni rangi mbili. Kuna hii ya kijani iliyokolea na hii kijani iliyopoa. Kwa hiyo labda unataka rangi ya upande huu iwe rangi upande upi na upande mwingine iwe rangi upande upi. Lakini pia pale chini penye style, kwamba unataka hiyo gradient yako iwe kushoto na kulia, iwe juu na chini kama hivyo, iwe hivyo, iwe katikati na pembeni, iwe ya style kama iwe hivi juu na chini, iwe hivi, iwe katikati na pembeni, au iwe hivi. Hapa tuzibadilishe hizi rangi tuone gradient. Hapa tuchukue hii ya kwanza, tuichague iwe rangi gani? Iwe rangi ya yellow. Alafu tunabonyeza hapa penye color hapa, tunabonyeza hapa hapa tena penye kimduara chenye rangi nyingi, alafu tunabonyeza rangi ya pili. Hii rangi ya pili labda iwe blue. Iwe blue. Kwa hiyo rangi zangu zitakuwa za style kama hiyo. Na unavyoona katikati pale kuna kama kuna rangi fulani hivi ya zambarau inaibuka, ni kwa sababu ndipo ambapo imefanyika intersection ya hizi rangi. Lakini pia nikibonyeza hapa hapo kwenye design yangu, nikia kwenye color hapa, nikia kwenye kile kimduara chenye rangi nyingi, labda tuiweke hivi, unaona? Nina uwezo wa kuamua kwamba rangi ipi ikolee zaidi au rangi ipi isikolee zaidi. Kwa mfano kwenye design hii nataka njano iwe kidogo, kwa hiyo nitabonyeza kwenye rangi ya njano, alafu nitapunguza asilimia hapa. Nitapunguza hapa, nitaweka ngapi? Hapa nitaweka baada ya kubonyeza hivi nitakuja hapa chini kwenye hiki kilele cha pili chenye rangi ya njano hiki, nakuwa nakipunguza hivi, maana yake kule kuonekana kwake kunapungua. Kunapungua. Unaona? Lakini hivi maana yake kule kuonekana kwake kunakuwa kunaongezeka. Lakini ratio yake asilimia, nikitaka ipungue ukubwa nitakuja hapa penye 100 naandika hapa pengine naandika labda pengine 60. Unaona inapungua. Au labda naandika pengine 20. Ni njia ile ile kama ambayo nilitumia kwenye reli ya hapa juu. Sisi tumeelewana. Ukitaka kuweka rangi nyingine unakuwa unachezesha hapa hapa, unaangalia je rangi inayo match ni ipi nzuri. Kwa ajili ya kufanya design yako. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Lakini vivyo hivyo na hii rangi ya nje, nitabonyeza penye color hapa, nitakuja penye kimduara chenye rangi nyingi, nitakuja kwenye rangi ya blue. Hivyo nitafanyia manuva kwamba nyingine imekolea sana au nibadilishe rangi nyingine. Unakuwa unacheza kwa style kama hiyo. Guys, sisi tumeelewana. Kajaribishe na wewe kutengeneza design yako ikiwa na background mbili au zaidi ya mbili kama ambavyo mimi nimefanya. Ukitaka kuongeza labda rangi nyingine hapa, utakuja hapa penye gradient colors, utabonyeza penye kile kimduara tena chenye rangi nyingi. Baada niongeze rangi ya tatu. Labda rangi ya tatu, hiyo rangi gani? Labda pengine nyekundu. Yes, unaona? Haya, maana nimeweka rangi tatu. Utakuja tena hapo, utakuja kwenye kile kimduara pale, unakuja pale style kwamba iwaje, labda pengine ikae kwa style kama hii hapa. Unaona? Au ikae kwa style kama hii hapa. Ukitaka gradient nayo ongezeka rangi nyingine, utabonyeza pale pale palipoandikwa gradient colors penye kile kimduara chenye rangi nyingi. Labda nitoe hii nyekundu niweke rangi gani? Labda niweke Hii hapa ya kijani. Nitakuja tena pale pale chini penye colors, kile kina nini chenye rangi nyingi, pale mbele tena penye rangi. Labda hiyo rangi gani? Iwe rangi labda pengine ya zambarau. Haya, labda pengine nitakuja tena penye color pale, penye kile kimduara pale, alafu nachagua style kwamba zikae hivi. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya design ya kutengeneza background yako inakuwa ina rangi zaidi ya moja. Guys, bila shaka tumeelewana na mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine. Asante.